Na katika sehemu yetu ya pili tunaanza na taarifa kwamba takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanawake milioni 200 kote duniani, wote au baadhi, wamekeketwa wakiwa wasichana au wakiwa na umri mdogo. Hali hii inapelekea athari za kimaumbile, lakini ukiukwaji wa haki za wanawake. Amina Chombo anamwangazia manusura wa ukeketaji ambaye sasa anaendelea kampeni za kutokomeza utamaduni huo.
Sadia Hussein ni mzaliwa wa jimbo la Tana River, pwani ya Kenya. Yeye ni mhanga wa ukeketaji. Alikeketwa akiwa na umri wa miaka 10.
Ukiangalia jamii wanapenda ku compare tuseme ile tohara inafanyiwa wanaume na ya wanawake, lakini mimi nataka kuambia ni tofauti, kwa sababu kile kinatolewa kwa mwanamume ni ngozi, lakini sisi ni organ inatolewa, ni sehemu nyeti inatolewa.
Kukeketwa kulimsababishia Sadia uchungu mwingi na matatizo wakati wa kujifungua kwa mkunga. Ni baada ya hapo aliamua kufanya kampeni dhidi ya ukeketaji.
Kwanza, mara ya kwanza mimi niliposema nataka kukomesha ukeketaji, mama yangu aliniona wazimu. Aliniambia, si hii hata mimi nilipitia, mama yako alipitia, nyanya yako alipitia, kila mtu alipitia. Kwani wewe ni uoga tu inakumaliza? Hiyo uchungu ya kuzaa ni kitu la kawaida. Mbona wewe imekufanya umekuwa na hamaki sana? Nikamwambia mama, uchungu ya kuzaa haina shida, lakini vile mlinikatakata nikipata huyo mtoto sioni kama ni jambo la kawaida.
Mama huyu wa miaka 33 sasa ana shahada ya usimamizi wa biashara na uajiri. Mbali na kampeni dhidi ya ukeketaji mashinani, pia ameandika kitabu The Hidden Scars of FGM, makovu yaliyofichika ya ukeketaji. Kitabu hiki cha kurasa 50 kinaonyesha ulimwengu machungu na maumivu wanaoishi nayo wahanga na jinsi jamii inavyotafsiri dini kimakosa kushurutisha wasichana kukeketwa. Juhudi za Sadia zimetambuliwa na Malkia wa Uingereza, tuzo yake ya Points of Light Award akiipokea wakati wa sherehe za siku ya wanawake duniani.
Hii tuzo si yangu peke yangu, nataka kusherehekea na wao kwa sababu kuna jamii katika Tana River ambao already wamewacha ukeketaji, na niko na vijiji tatu saizi ambazo ziko free from FGM, hawafanyi kabisa ukeketaji.
Serikali ya Uingereza kwa ushirikiano na Kenya imekuwa ikiendeleza kampeni za kumaliza ukeketaji tangu mwaka 2013 kwa kufadhili vuguvugu la kumaliza ukeketaji Afrika, ambapo jumla ya dola milioni 35 zimetolewa katika awamu ya kwanza. Akimkabidhi tuzo hilo Sadia, balozi wa Uingereza nchini Kenya, Jane Marriott, amesisitiza umuhimu wa kumaliza dhuluma za kijinsia miongoni mwa wanawake hasa wakati huu wa COVID-19.
Your courage and leadership are an inspiration to all of us.
Ujasiri wako umetutia moyo na ni mfano mzuri. Umeihusisha jamii na umekuwa na uwazi. Huu ni mfano wa kuigwa ikiwa Kenya itafikia azma ya kuondoa ukeketaji kufikia mwaka 2022.
Mbali na ukeketaji, wanawake bado wanapitia changamoto ya unyanyasaji wa kimapenzi na dhulma za kinyumbani. Jamii ya kimataifa ikiwataka wanaume kuhakikisha kwamba wanawalinda wake zao. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, barabara kabisa. Hongera Sadia kwa juhudi hizo za kutokomeza ukeketaji nchini Kenya.